Ni mtu gani mwenye akili ambaye anaweza kudhani kuwa nchi za Magharibi zinaweza kuwafurahia magaidi? Lakini hilo limetokea nchini Syria, kwani kiongozi wa kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham Mohammed al-Jolani anapewa mapokezi sawa na yale wanaopewa waungwana wengine duniani na nchi za Magharibi. Ni kama vile nchi za Magharibi zimesahau ghafla. Jana Marekani ikishutumu kundi hilo kuwa la ugaidi, ila leo baada ya kundi hilo kuangusha utawala wa Rais Bashar Assad inajitia tena pambani. Ni Marekani hiyo hiyo ambayo mwaka 2017 kupitia ubalozi wake mjini Damascus ilisema Hayat Tahrir al-Sham ni muungano wa kundi la kigaidi ndani ya mtandao wa Al-Qaida. Wakati hayo akikuduaza mtazamaji wangu, tovuti rasmi ya Umoja wa Ulaya nayo ilieleza kundi hilo kama mkiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji, mauaji, utekaji nyara na utesaji. Lakini baada ya serikali ya Rais Bashar al-Assad kudondoka afanalek, vyombo vya habari vya Magharibi vinaanza tena kupamba sifa za Mohammed al-Jolani kwamba ni bora kuliko Assad. Al-Jolani huyu huyu anayetafutwa mno na Marekani na atakayefanikiwa kumpata alikuwa amewekewa bakshishi ya dola milioni 10. Uingereza nayo inaziba masikio. Inasema mapinduzi aliyoyafanya Mohammed al-Jolani ni haki ya kijamii na kwamba utawala wake utakuwa kistaarabu zaidi kuliko ule wa Taliban nchini Afghanistan. Leo waziri mkuu wa Uingereza anakaribisha kwa mikono miwili mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais Bashar Assad, kama vile vile London na Paris ilivyofurahia kuangushwa kwa Muammar Gaddafi nchini Libya mwaka 2011. Leo Libya imekwama. Mamia ya wahamiaji wanaelekea Ulaya kupitia Libya, jambo ambalo Muammar Gaddafi alilizuia kwa siku nyingi katika utawala wake. Hata na hivyo, mkuu wa shirika la ujasusi nchini Uingereza MI6 Sir John Sawers ameionya Uingereza juu ya kufuata mkumbo wa Marekani wa kumsafisha gaidi aliyefanya kazi nyingi za kichawi kwa mgongo wa kuwa eti ni mpigania uhuru baada ya kufanya kazi nyingi chafu za nchi za Magharibi. Sir John Sawers anaitaka Uingereza ikumbuke jinsi Ufaransa ilivyofungiwa nje kuhusiana na Iran na Marekani, huku kwa mgongo wa nyuma Marekani ikitoa misamaha kwa mashirika yake yanayofanya biashara na Iran. Jasusi huyo wa MI6 anaitaka Uingereza isimwamini haraka Mohammed al-Jolani ambaye alizunguka zunguka sana na kundi la kigaidi la ISIS, na iwapo London itadharau ushauri huo wa shirika lake la ujasusi, basi itakuwa ikipingana na ukweli, amesema. Katika tovuti rasmi ya Umoja wa Ulaya inasema wazi lengo la kundi la Hayat Tahrir al-Sham ni kuanzisha utawala wa Kiislamu nchini Syria baada ya kuangusha serikali ya Rais Bashar Assad. Je, ni kweli leo Umoja wa Ulaya unafurahia hilo kutokea nchini Syria? Karibu robo karne iliyopita, rais wa Ufaransa kipindi hiko Jacques Chirac alionya juu ya kumpindua Saddam Hussein kuwa haingekuwa njia kufikia mwisho bora kama Marekani ilivyowaza. Hata na hivyo, rais wa Ufaransa wa leo Emmanuel Macron anafurahia kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar Assad kwa kusema hatimaye muhimili wa ushenzi umedondoka. Nchi nyingi za Magharibi ni mahiri sana wa kubomoa njia za serikali mbalimbali duniani, lakini nchi hizo si wazuri wa kutafuta njia panda za watu kwenda kwenye neema badala ya kufika ukingoni. Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye amefurahia kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar Assad akisema aliwatesa sana watu wake kiasi cha wengi wao kukimbilia Ujerumani. Pengine ni kweli, lakini sasa je, ni dhati kwamba Kansela Scholz anaunga mkono warithi wa Al-Qaida kuitawala Syria? Licha waziri wake wa mambo ya kigeni Annalena Baerbock kusema kwamba kweli utawala wa Rais Bashar Assad unafaa kudondoka, lakini utakapodondoka Syria isidondokee tena kwenye mikono ya watu wenye itikadi kali. Mkuu wa sera ya kigeni Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ni kama naye amezuka tu na kutoa matamko bila kujua usuli wa yale walioyaandika wenyewe kwenye tovuti za Umoja wa Ulaya kuwa Hayat Tahrir al-Sham ni magaidi wanaolazimisha watu wa dini ndogo kuingia kwenye dini ya Uislamu. Mwisho wa dikteta Bashar al-Assad umefika, na hii inaonyesha udhaifu wa wafuasi wake wa Iran na Urusi, Kallas alisema. Basi pengine ni sawa, lakini ni kama kwamba mkuu huyu wa sera ya kigeni Umoja wa Ulaya yeye ameguswa sana na Iran na Urusi bila kujua ni nani hasa aliye mbele yao. Bashar al-Assad ni yule yule ambaye kwa kipindi cha miaka 14 shirika la ujasusi la Marekani CIA lilianzisha operesheni za kumng'oa kwa kusaidiana na waasi. Leo Bashar al-Assad ni mbaya kuliko magaidi ambao waliorodheshwa na kutafutwa kwa siku nyingi na mashirika ya kijasusi ya nchi za Magharibi.
Bila shaka ndivyo, ili waweze kuhalalisha utawala mpya wa Mohammed al-Jolani nchini Syria. Na kama hivyo ndivyo, basi haina haja ya kutafuta jibu la kwa nini nchi za Magharibi zinashangilia warithi wa Al-Qaida kuiteka Syria. Awadhi Rashid, Rubaa za Kimataifa.